Naitwa Anselm Namala, ni mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano kwa umma wa kampuni ya huduma za meli. Kampuni ya huduma za meli ambayo ndio inasimamia hii meli ya MV Clarias. Leo majira ya asubuhi saa 11 alfajiri tumepata taarifa za meli yetu ya MV Clarias hapa bandari ya Mwanza Kaskazini kuelemea upande mmoja, upande wa ziwani, na hivyo kusababisha kusimama kwa operesheni zake. Na meli hii kumbuka kwamba ni meli ambayo inafanya huduma zake kati ya bandari ya kati ya mwalo wa Kirumba na kisiwa cha Goziba ikichukua abiria 260, 290 pamoja na tani 10 za mizigo. Na imefika hapa Jumamosi saa 9 ikapaki hapa kama kawaida, na ikawa katika eneo lake la kawaida ambalo ndilo huwa inapaki hapa, lakini hiyo asubuhi ndo tukapata hiyo taarifa kwamba imeelemea upande mmoja. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi, kuna timu ya wataalamu ipo inafanya jitihada kubwa za kuweza kuirudisha katika hali yake ya kawaida, na baada ya hapo tunategemea hili zoezi litaisha leo hii, na baada ya hapo itapelekwa kule Mwanza Kusini kwenye chelezo ili kubaini nini hasa tatizo ambalo limesababisha hiyo meli kupata kadhia hii. Chukue pia nafasi hii kutaarifu umma kwamba meli yetu ya New Victoria hapa kazi tu leo itaendelea na safari zake kama kawaida kati ya Mwanza na Bukoba kupitia bandari ya Kemondo. Safari hizo zipo kama kawaida na hazitaathirika na kadhia ya MV Clarias. Katika kadhia hii iliyotokea ya MV Clarias, hakuna abiria yeyote aliyekuwa ndani ya meli, hakuna mtumishi yoyote kwa maana ya vessel crew aliyekuwepo ndani ya meli, lakini pia hakuna hata mali yoyote ambayo au mzigo kwa maana cargo uliokuwemo ndani ya meli.
Mpaka sasa hivi wataalam bado hawajapata majibu kamili juu ya nini hasa kilichotokea, kwa sababu mpaka saa 9 usiku meli hiyo bado ilikuwa inaelea kwenye maji, lakini kufika hiyo kuanzia saa 10 kuelekea saa 11 ndipo ambapo kilisikika kishindo cha kamba zile ambazo zinashikilia meli, zilisikika kama zikiwa zinakaza, na ndipo watu waliposhtuka kwenda kuangalia wakaona meli inaanza kulala upande wa kushoto wa meli ambao upande wa ziwani. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo taarifa zilipoanza kusambaa kwa uongozi wa kampuni ya huduma za meli pamoja na watu wengine na kuita timu kukutana pamoja na wadau mbalimbali ambao ni wa kampuni ya huduma za meli kwa maana ya majirani zetu Songoro Marine na hao wamiliki wa vyombo vingine, ili kushirikiana katika kuhakikisha pamoja na TPA, watu wa mamlaka ya bandari wanapigana sana kuona kwamba hii meli inasimama.
Hofu yetu ni kwamba endapo kama ingeleta shida, ungekuwa na abiria, ina maana ilikuwa ni madhara makubwa sana. Lakini kwa sababu hakukuwa na abiria, pia bado ni kuna madhara, kwa sababu naamini chombo kimeharibika na ni madhara kwetu, tumekosa usafiri wa kwenda sehemu ambayo tunatakiwa kwenda. Kwa hiyo tayari imekwamisha watu kumove kutoka hapa kwenda kwenye makazi yao.
Serikali iangalie kwa kina vyombo hivi vikaguliwe mara kwa mara. Hiki chombo kina muda akiji Ukerewe kilikuwa service ninavyojua, sasa sijajua nini kinaendelea zaidi mpaka chombo labda kikapata tatizo ambalo limetokea. Naona kwa hiyo serikali ikague mara kwa mara vyombo vyake ipitie ili tuwe na amani na sisi abiria tunapokuwa majini. Tuenjoy na sisi maisha kama wenzetu wa nchi kavu.